E bana, mambo vipi? Karibu sana bwana. Hii hapa ni Big School Tumaini TV. Mimi naitwa Dafoka Dereva, mtangazaji wako rasmi kabisa. Tupo zetu Kibeberu Kitunda, ambapo tumeikuta shule ya sekondari ya Lilasia. Hii bwana ni ya wavulana na wasichana, na Big School Team tumedondoka hapa tukiwa mimi, mzee wetu Patrick Skainda, Joseph Peter Binamungu cameraman, lakini pia leo nimekudondoshea mgeni ambaye tutafanya naye kazi leo kupitia kwenye bench la ufundi. Ni msanii wa kike, lakini pia ni mfanyabiashara kwa upande mwingine wa matangazo, anaitwa Milly Loomi kutokea ST Bongo Tanzania. Tutakuwa naye hapa baadaye kwenye bench la ufundi na tutapiga naye story nyingi sana. Wewe ni mwanafunzi na umekata tamaa na umekuwa ukijiuliza, unatamani sana kujua sisi tumefikaje hapa na changamoto ambazo tumezipitia, basi tulia hapo hapo kwenye benchi la ufundi. Wanafunzi kutokea shule ya sekondari ya Lilasia wamepata nafasi ya kupiga story na sisi kwa pamoja, na watakuwa wameuliza maswali mengi sana na utapata kujionea. Nikukaribisha tu kwenye Funguka, ndo tunaanza hivi na tuko powered na Hifadhi za Taifa Tanzania. Ni sehemu pekee ambayo utaweza kufahamu elimu ya uhifadhi ikitolewa hapa kwa njia ya maswali, lakini pia kwa njia ya mjadala kupitia kwenye bench la ufundi. Dakika zetu 30 zikiwa zimebebwa na Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Tuko tayari. Hii hapa ni Funguka. Mimi naitwa Dafoka. 0784 28 40 68 ndio namba ambayo inapita hapo chini ya kioo chako kwa ajili ya wewe kutuma ujumbe mfupi. Lakini pia usisahau kwenye Instagram account yetu ya Tumaini_media, na usisahau pia kwenye Instagram account yangu ya official_Dafoka. Lakini pia usisahau kwamba Big School inaonekana kila Jumamosi saa 10 mpaka saa 11, Jumanne saa 12 mpaka saa 1 na Jumatano saa 8 mpaka saa 9 kamili za mchana. Tuko tayari bwana, mimi na wanafunzi wangu wa Lilasia Sekondari kwenda kuulizana maswali kadhaa kadhaa tu yanayohusu hifadhi za taifa. Tuko fresh. Bwana, mimi nataka nikuulize swali. Eti kuna mnyama, yani wanyama ni wengi sana. Kuna wale ambao wamekuwa wameorodheshwa kwa Kiswahili alafu tunawapeleka kwenye Kiingereza. Kuna wengine Kiingereza Kiswahili. Hivi ukisikia buffalo kwa Kiswahili ni
Wanamuita nyati.
Bana, tuko hapa bana, Big School Team Funguka, tunaianza kwa staili hapa na nataka tuulizane. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kama ka unaitwa nani?
Kama naitwa Gift.
Bana Gift, hivi hifadhi ya taifa ambayo imepakana na bahari inaitwaje?
Serengeti.
Tuko hapa bana, Big School Team, na ni time ya kuulizana maswali. Oya mwanangu, inakuwaje?
Fresh.
Kama ka jina nani?
Aaron Eugene.
Bana Harunie, eti mimi nataka nikuulize swali jepesi. Harunie, hivi ni kweli Simba anawinda au hawindi?
Anawinda simba.
Kwa jina naitwa Rogers Fanuel Ngailo.
Bana, sasa mshikaji wangu Rogers Family Ngailo, na majina umeyataja matatu. Mimi nataka nikuulize swali mwanangu, uko tayari?
Niko tayari.
Sisi hapa Tanzania kuna mnyama ambaye amepewa kama alama ya taifa. Ni mnyama yupi aliyepewa kama alama ya taifa?
Mnyama alipewa kama alama ya taifa ni twiga. Twiga ndio mnyama ambaye amepewa kama alama ya taifa.
Bwana, tuko hapa powered by Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Tunao Big Five Animals, wanyama watano ambao wanafahamika, si ndivyo? Kuna wale wanaitwa Little Five Animals. Hebu nitajie hata mmoja wapo.
Which? Those wale wenye nini? Those that is swala. Is antelope.
Utaamini kwamba katika huu mjadala kunakuwa na kiongozi, na kiongozi anaonekana kuwa ni mtu fundi sana. Inakuwaje?
Freshi.
Kama kaa.
Kama dawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Witness.
Hivi Tanzania tuna jumla ya hifadhi za taifa kama ngapi?
Kama 21 hivi.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Fatma Hamisi.
Bana, et Fatuma. Naomba unitajie hifadhi ya taifa moja inayopatikana katika mkoa wa Kagera.
Manyara. Safi.
Mzima?
Mimi mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Bless.
Sasa bwana Bless, mimi nina swali nataka nikuulize hivi. Ni mnyama gani mkubwa anakaa kwenye maji mchana na usiku anatoka kwenda kula? Ni nani huyo?
Kiboko.
E bana, Big School tunaonekana Jumamosi saa 10 mpaka saa 11 kamili za jioni. Wewe unatumia kisimbuzi cha Azam channel namba 470, na ukitukosa Jumamosi tukutane Jumanne saa 12 mpaka saa 1 kamili za jioni, na ukikosa Jumanne tukutane Jumatano saa 8 mpaka saa 9 kamili za mchana. Na
Mimi naitwa Dani Evans Magale.
E bana Daniel, mimi nataka unipe tofauti kati ya swala dume na swala jike, moja tu.
Kila swala anategemea na jinsia yake atakayokuwa nayo, lakini ni kiumbe kama kiumbe kama inavyosadikika, yani kitu kama hicho.
Big School Team tupo zetu Lilasia Sekondari, na unafahamu kwamba mwishoni mwishoni kabisa tunaenda kumalizana kwenye ujenzi unaendelea. As you can see, wanangu ni kama wanajiandaa baadaye kwa ajili ya kutuonesha kile ambacho wako nacho, na nakukumbusha tu kwamba hifadhi za taifa Tanzania almaarufu Tanzania Parks ndizo ambazo zimetufanya sisi tuweze kufika Lilasia Sekondari. Vipaji itakuwa ni baadaye, inakuwaje?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Eh bwana, mimi nataka kuuliza swali jepesi sana mshikaji wangu. Uko tayari?
Nipo tayari.
Eti hapa Tanzania ni ziwa gani inaongoza kuwa na kina kirefu?
Ziwa Victoria.
Inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Katika moja ya hifadhi ya taifa ya Tanzania ipo kwenye ziwa. Hiyo hifadhi ya taifa ni kisiwa, ipo kwenye ziwa. Hilo ziwa ni ziwa gani?
Manyara. Manyara.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mzima.
Mzima.
Naomba unitajie jina la ndege ambaye macho yake yako mbele ya uso kama ya binadamu.
Bundi.
Bana, mimi naitwa Dafoka. Hii hapa ni Big School ya Tumaini TV. Funguka, tunamalizana hivyo. Tumeulizana maswali machache tu yanayohusu hifadhi za taifa kutokea Lilasia Sekondari. Shule inapatikana Dar es Salaam, wilaya ni Ilala, alafu eneo ni Kitunda Kibeberu, ambapo unaikuta hii shule form 1 mpaka form 4 wako hapa. Tumemalizana kwenye Funguka, tukwenda zetu kwenye benchi la ufundi. Tukimalizana kwenye benchi la ufundi, tutakwenda zetu kwenye darasa huru. Tukimalizana kwenye darasa huru, tutakwenda zetu kwenye uso kwa uso. Baadaye tutakwenda kuona zile ndoto ambazo wako nazo. Na as I told you mwanzoni kabisa kwamba leo nipo na Milly Liloomi kutokea ST Bongo ambaye pia ni msanii wa nyimbo za live pale jukwani. Leo tutapiga naye story nyingi na utamfahamu, na in case ulikuwa ufahamu ni kwamba kama ulikuwa na ndoto ya kuwa fulani na unajiuliza hata sisi tumefikaje huku, leo utapata darasa ya namna gani ambavyo sisi tumepita huko kupitia Q&A session ambayo tuko nayo mimi na Liloomi pamoja na Milly Liloomi na wanafunzi wa Lilasia Sekondari. Tuanze bana kwenye benchi la ufundi tukaenjoy, tukimaliza hapo vingine vitakuwa vinafuata. Mimi naitwa Dafoka. Shukrani za dhati kwa hifadhi za taifa Tanzania TANAPA kwa kutushika mkono kuhakikisha kwamba Funguka na benchi la ufundi linakuwa powered na wao. Na nakukumbusha tu mimi kama balozi, jukumu langu ni kuhamasisha wewe kwamba hakikisha unatembelea hifadhi ya taifa kwa ajili ya kuona vivutio ambavyo vinapatikana. Chagua tu, uende Katavi, uende hifadhi ya taifa ya Mikumi, Serengeti, uende Saadani, uende hifadhi ya taifa kisiwa cha Sanane ambayo inapatikana katika ziwa Victoria. Unataka zako kwenda hifadhi ya taifa ya Kitulo ambayo inaongoza kuwa na maua mazuri sana yenye kuvutia. Unatamani kwenda hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro ambayo inapatikana mlima Kilimanjaro ambao ndio mlima mrefu kuliko yote duniani ambao umesimama peke yake. Tuelewane hapo, mlima Kilimanjaro ndio mlima mrefu kuliko yote duniani ambao umesimama peke yake. Mimi ni Dafoka. Hiyo namba ambayo inapita hapo chini 0784284068 ndio namba ambayo unaweza kuitumia kutuma ujumbe mfupi, alafu mimi nitaamsha nao baadaye. Until next time bana, tuenzetu kwenye benchi la ufundi.
Kwa majina anaitwa Benadeta Gift, ni mwanafunzi wa kidato cha 4, nasoma shule ya sekondari Lilasia. Hapa mbele yetu tunaona kuna Brother Focus na Sister Milly Liloomi. Kwa hiyo tunaweza tukawakaribisha anza kipindi chetu, na mwanafunzi wote ukijisikia kuuliza swali Unaweza ukauliza swali unalolitaka, ila liwe ndani ya uwezo wa hawa brother na sister hapo, usiulize ambao lipo nje ambao likuhusu. Asante.
Bana poa, mi naitwa Dafoka. Session ya leo inaweza ikawa ni ya tofauti kidogo kwa sababu ni kama tuna inspire si, au nitakuwa nakosea?
Yeah, right.
Ni kama tuna inspire wanafunzi kile ambacho tumekuwa tukifanya sisi hapa. Before hatujaipeleka mic kwa wanafunzi, mimi nataka nikuulize mshikaji wangu. Ulianza kutangaza mwaka gani?
Nimeweza kutangaza nikiwa mdogo, nilianza redioni nikiwa almost like darasa la tano. Yeah.
Mimi kwa upande wangu ndo swali ambalo nimemuuliza, tumeanza. Una swali la kuniuliza?
Hapana.
Au una swali la kuniuliza? Bana, naomba nirudishe mic kwako. Alafu akitutoa swali unatuletea mic, sisi tunajibu, si ndivyo?
Hivi wazo la kuwa mwandishi wa habari ulipata ukiwa O level au ulivyofika chuo ukaamua kuwa tu mwandishi wa habari?
By my name naitwa Mililome. Mimi ni mtangazaji au media personality I can say. Naomba nikujibu swali lako. Wazo la kuwa mtangazaji sio wakati uko shule. Kwanza, the first thing ili kuweza kujua unataka kuwa nani, ni lazima ujue vitu viwili. Who you want to become and what you're supposed to follow so that you to become the person that you want to become. Yaani lazima ujue hivyo vitu kwamba unataka kuwa nani na vitu gani ambavyo vitakufanya wewe kuwa yule mtu. And then unaanza hizo process mapema. Kwa sababu ukisema like you're waiting for your parents au you're waiting for the teacher kukuambia wewe uwe nani, you utachelewa sana. Utajikuta unaishi nje ya ndoto zako and at the end of the day hutakuwa na amani na furaha na kile kitu ambacho nini unakifanya. So lazima ujue sasa hivi yani kwamba umechelewa kujua, basi you have to know it now kwamba nataka kuwa nani. Kama nataka kuwa mfanyabiashara, masomo gani nisome? Like bookkeeping, commerce and whatever. Okay, ili kuwa mfanyabiashara bora ni vitu gani ambavyo natakiwa kuvifata ili niweze kuwa mfanyabiashara bora?
Bana, mdogo wangu, wazo la kuwa mtangazaji, mwandishi wa habari, hili limeanza kitambo sana, since when nimezaliwa. Yaani unajua before kuwa mtangazaji ni passion kwanza. Yaani toka utotoni unatamani kuwa mtu fulani, sawa? Kwa hiyo spirit iliongezeka zaidi baada ya kukua, kwanza kujitambua, kuwa natazama taarifa ya habari. Unajua kipindi hicho tunaangalia TV, kuna TV ya taifa, ili uweze kujua taarifa ya habari kuna jamaa mmoja alikuwa anapuliza pembe la ng'ombe lile, si la tembo lile, ile inapigwa pum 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 pum, unajua hii taarifa ya habari. Lakini pia practice ni nyingi sana ambazo zilifanyika utotoni, na wakati mimi nakuwa ilikuwa ni kipindi kile cha kuzungusha redio zile. Kwa hiyo nilikuwa na tabia najirekodi, yani mzee akaenda kusikiza redio, baadaye katikati anasikia yo yo, mimi naitwa fulani fulani fulani. Ah, huyu nani huyu? Unajua eh? Kumbe ni wewe. So wazo limeanzia toka utotoni. Huku kwingine tumekuja kukamilisha ratiba kama ambavyo amesema mwenzangu Milomi kwamba wewe mwenyewe unataka kuwa mtangazaji, si ndivyo eh? Lakini kumbuka mtaani ni wengi sana watangazaji, ni sawa na wafanyabiashara pia ni wengi sana. Sasa unatamani kuwa mtangazaji wa aina gani? Unatamani kuwa mfanyabiashara wa aina gani? So wazo lilitokea chini kitambo.
Katika kipindi cha utangazaji ni changamoto gani ambazo ulizipitia?
Kwanza niliwahi kukutana na mtu mmoja akaniambia una sauti mbaya sana. Yaani wewe huwezi kuwa mtangazaji wewe. Una sauti moja mbaya sana. Sio umenipata eh? Alafu hiyo ni moja ya changamoto. Changamoto ya pili ambayo nilikutana nao ni urafiki. Niliwahi kuwa kwenye audition moja iliitwa Toka na Mike, iliandaliwa na moja ya kituo cha redio. Tukawa tumepita, sasa ikawa finali inabidi ifanyike, watu waende maeneo ya Saadan pale, Saadan, alafu finali itafanyika Dar Live. So kujuana ni kwingi sana. Yaani kujuana ni kwingi sana, hususan kwenye hizi audition. Unaweza enda kwenye audition kumbe tayari kuna mtu amefanyaje? Ameshaandaliwa. Hizo ni changamoto pia. Changamoto nyingine ambayo nishakutana nayo, kukosa nafasi. Mfano niliwahi kwenda kwenye redio moja Morogoro, siwezi kuitaja, nikiwa niko field. Wakati nimeenda pale, yani unajua kuna ile time mimi naaminigi jikubali, yani kuna mtu unamsikia onea, mbona mimi huyu mimi nikitangaza anakaa kabisa huyu. Lakini ndo mkurungwa pale. Atoki, si unajua? Yani kama ni kisiki kisiki konki. Nikanyimwa nafasi. Yani hata ile kusoma, I think unaelewa kwamba unaweza ukaenda field sasa inabidi labda uingize narration zile za habari eh? Yani hata narration unakosa yani. Yani wewe kazi yako ukitoka asubuhi unaenda news. Ukirudi news unaenda newsroom. Wewe kazi yako ni kuwataipia watu tu.
Watu wakienda studio na wataipia. So changamoto nyingine ni kukosa nafasi.
On my side I can say changamoto ambazo nimezipitia, mimi napenda hela. Of course wanawake tunapenda hela, right? Yeah. Mimi napenda hela sana. Sijawahi kupitia changamoto ya kukosa nafasi kwa sababu nimeanza kutangaza nikiwa mdogo and then nikaenda kufanya kazi kwenye radio officially kabisa, nile officially nikiwa form 1. Nikaanza kufanya kwenye radio, imeendelea imeendelea, baadaye nikashifti kwenye TV, lakini zote sijawahi kuomba nini? Sijawahi kuomba kazi. Nile unaambiwa njoo sasa hivi una shift huku, njoo ufanye kazi huku. Lakini hela, kwa sababu nataka yani changamoto naweza nikasema tunatakaga matokeo ya haraka, which is bad. When you get a chance, onyesha ule uwezo uliokuwa nao. Chance yoyote. Kwa sasa hivi nimekuja ku understand ni kwamba ukipata opportunity, use that opportunity kukupa wewe mafanikio, kukupa wewe milango ya nini? Milango ya fedha. Kwa maana yake inaweza ikawa isiyo hiyo kazi ambayo unafanya hapo, lakini ikawa yani kitu kingine kabisa ndo ambacho kitakuletea hela. Kwa maana yake for changamoto ya kwangu ni kwamba nilishindwa kutambua mafanikio ya haraka ni ya kunaga. Ni lazima ustruggle, ni lazima upitie ili uweze kujua hata mwisho wa siku umekuja kupata kitu fulani, unajua ni jinsi gani ya kuweza kukitunza kile kitu. That's my challenge.
Kwa majina naitwa Elizabeth Bahati. Mimi niko na swali moja. Hivi kwa nini watu wengine ambao wanasoma kwa ndoto za kuwa mapilot au engineer, lakini wakifika huko chuo wakifaulu vizuri wanafeli wanakuwa maticha? Kwa nini? Kwa nini?
Tunasoma chekechea, tunaingia primary level, si ndivyo? Tunakwenda sekondari. Mimi huwa naamini kitu kimoja, na hii ni kitu ambayo nadhani Mwenyezi Mungu anipe uzima nitaiapply kwa familia yangu. Mtoto akimaliza kidato cha 4, that's the only place mtu anaweza akaweza kusema nataka kuwa fulani. Mimi siamini mtu mpaka afike kidato cha 6. Yaani kidato cha 6 ninaamini kwamba akimaliza form 6 anaweza kusema okay, nataka kwenda chuo nitakuwa doctor. Mwingine ana ndoto za kuwa doctor, atasema mpaka apate amalize form 6 aende chuo, si ndivyo? Lakini mimi naamini kama unataka kujua wewe ni nani, mfano unatamani kuwa daktari, si ndivyo? Na ukijitazama akili hazifanani. Akili hazifanani mamangu. Si unanielewa vizuri hapo? Tunaweza tukamaliza form 4, umepiga zako division 3. Unajiona kabisa mimi pale nikienda PCB sitoboi. PCB sifanyeje? Lakini hii division 3 niloipata mimi inaninyima kwenda kusoma PCB, si ndivyo? Naweza nikapata combination zingine. Nadhani it's better sasa ukarudi chini kuangalia vyuo vya kati, si ndivyo? Kuna watu wanaanza certificate kama familia ina uwezo. Kwa mtu atasoma certificate, ataingia diploma ya clinical officer, si ndivyo? Akimaliza hapo, siku hizo ameiondoa ile AMO ameitoa. Mtu akimaliza hapo sasa anaanza kazi, baadaye anasoma labda akiwa wapi? Akiwa kazini. Lakini kwa nini watu wengi wanadondokea kwenye ualimu na ana ndoto za upilot? Kwa upande wangu nitajibu ifuatavyo. Najua utajibu. Una ndoto ya kuwa pilot kabisa, yani since mdogo. Unamaliza form 4, unapata division 2 labda au division 1, si ndivyo? Unatakiwa ukasome PGM, si ndivyo? Physics, Geography and Mathematics, si ndivyo? Hapa katikati hapa unapomalizaga ile form 4 kuna ushauri mwingi sana, ndugu jamaa na marafiki. Ushauri mwingine unakuja kukutana form 6 ukimaliza kwenye kwenda chuo. Mjomba anasema kasome hiki, ba mdogo anasoma kasome hiki, mama anakwambia kasome hiki, mzee sasa mwenye kulipa hela ada, baba anakwambia hapa asome mtu, nataka huyu akasome kitu fulani. Umeona hiyo kitu eh? Kwa hiyo pia hata nature za familia zetu pia zinasababisha watu wengi wanakuwa wanadondokea vitu ambavyo hawakuvitamani. Lakini pia ni aina ya maisha tunayotokea. Mtu ametoka kijijini, si ndivyo eh? Watu wanaamini kijijini ili mtu apate kazi lazima awe mwalimu. Yaani kuna hiyo scenario kwamba ili wewe upate kazi lazima uwe mwalimu, na mwingine anaamua kwenda kusoma walimu ili aharakishe aweze kuisaidia familia yake.
Mimi wakati nimemaliza form 4 tayari najua nini nataka kuwa, nani nataka kuwa. So ilikuwa ni mtihani kidogo kwa familia kwa sababu nilikuwaga ni nurse wa shule, imagine nasoma business. Umeona hapo? Yaani nurse wa shule means sijui nani ameumwa hiki, nani kaumwa kile, they have to kuja kwangu kuniambia kuna 1 2 3 4 5, then mimi ndo nimpe go ahead.
Either aende laboratory, kuna mtu kule, aende akamhudumie, au kama kiko ndani ya uwezo wangu nimsaidie. So walimu walijua nitakuwa nurse. Hata kipindi nimeingia kusoma hiyo nini biashara, bado walikuwa nini usijile, "No Miriam, no, don't, rudi huku, rudi huku." Baba yangu alikuwa anajua mimi nitakuwa daktari. Sikuwa katika field hiyo ya mambo ya business at all, au wangejua kwamba mimi nitakuja kuwa nani, mwandishi wa habari leo hivi natangaza. Kitu ambacho kilini inspire mimi kuwa mwandishi wa habari, can you imagine? It's just a sitting style. Sitting style, yani vile tu wanavokaa, wanavyoongea, I was like, "I can do this." Mwenye jukumu la kuaminisha wazazi ni wewe. Yani wewe ndio you have to stand. Wewe ndio you have to fight for your dreams. Wewe ndio utakuwa umwambie mzazi, "Hapana, hichi kitu kiko hivi." Tatizo la akili za teenager ni kwamba ukishaambiwa acha, unaacha. Wewe ni teenager, unaenda kuwa mtu mzima, mtu mkubwa, sijui unaelewa? Kwa maana yake tunafundishwaga sijui kujijua, kujitambua, kujisimamia. Why dreams do we just put it aside? Ah ah. Pia dreams zinatakiwa ziwepo. Kwa maana yake unatakiwa uwe na pointi za msingi za muhimu, umshirikishe mzazi, umwambie hata kama aelewi, inabidi aelewe tu. Akielewa kama ameelewa, na kama asipoelewa ameelewa. Yaani hivyo hivyo, no matter what, wewe unasimama katika nini? Katika stand yako. Thank you.
Nataka tuzungumze kitu kimoja. Wewe ni msanii. Yaani ndo tumeanza interview hivi, ndo tumeanza interview hivi, ndo tumeanza interview. Wewe ni msanii, si ndivyo eh? Mimi nataka kwanza tuulizane kitu kimoja. Katika mziki wa Tanzania na kule nje ya mipaka ya Tanzania, ni msanii gani ambaye alikufanya wewe sasa utamani kuingia kwenye muziki, ukiachana na kipaji ambacho unajiona kabisa mimi nina kipaji?
Ah, that's the very hard question to answer. Kwa sababu sio msanii mmoja, wasanii wako wengi tofauti tofauti.
Mimi nataka unipe top 3.
Mtu ambaye napenda anavyoimba, first of all, Tasha Cobbs ni msanii wa gospel. Wa pili Ariana, wa tatu wanashadiana sasa tatizo wao, yani hao tuseme nimeweka kwenye kundi moja. There's a Cardi B, there's a Beyonce, there's a Rihanna, kuna Tatiana, kuna LMI, kuna, yes, wako Coco Jones, yeah.
Naamini mziki ni kitu ambacho pia umekuwa ukikifanya since way back, si ndivyo eh? Kila msanii ukimuuliza swali atakwambia mimi natamani kwenda international zaidi, na international ni kupiga collab na wasanii wa kimataifa. Mimi nataka nijue mziki wako unatamani kuupeleka wapi?
Let me just nijibu kwanza hilo swali. Kusema like natamani kuwa international, you have to start being international before kusubiri hiyo collab kutoka kwa nje. Unaimba singeli, unataka kufanya na Drake, which is which? So lazima uchange. Ndio maana tunaangalia hata sasa hivi msanii Harmonize, nyimbo yake ile I'm Single imeenda viral. Why? Kwa sababu imekaa ki international. Ndio maana nyimbo za nje ni ziko international za wa Nigeria and other countries, lakini huku tunazisikiliza. Yeah.
Wakati Vanessa anaimba watu walianza kusema, ah, mbona huyu anaimba kizungu sana? Vanessa anaimba kizungu kizungu, lakini watu wakamuelewa, si ndivyo? Ni watu wa rika gani sana ambao unaamini watakuwa ni walaji mziki wako haswa? Kwa sababu naamini hata nyimbo ambazo utakuwa unatengeneza kuna watu umewatarget kwamba hawa ndio watakuwa walaji wangu sana. Ni watu wa rika lipi?
I base with all the age. Kuna muda natoa za vijana, kuna muda za teenagers, kuna muda za watu wote, because I don't do secular music. I just do inspiration and gospel songs, so anybody can listen.
Nataka kufahamu hichi kitu. Mziki ni biashara, na tumekuwa tukiona hizi platform za kuuzia miziki ni zile zile tu, zile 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 tu. Nataka kufahamu kitu kimoja. Wewe kama msanii ambaye tayari umefanya mziki na unaendelea kufanya mziki, ulishai kupata nafasi ya kupata darasa kuhusiana na hizi platform zote ili kuepukana na zile kelele ambazo tuliziona? Mfano Harmonize aliposti akasema hajawahi kupokea hata shilingi 10 kutoka kwa Zik Media, si ndivyo? Wewe ulishai kupata darasa lolote kutokea huko?
Kwa darasa, of course I'm still learning, kwa sababu na pia hii ni kitu cha muhimu sana. Before kuingia makubaliano na mtu yoyote, lazima kwanza umeelewa mmekubaliana vizuri, ili kuondoa malalamiko baadaye. Unalalamika baadaye, ila huku mwanzoni tunarudi mwanzo, mlikubalianaje? Yeah. Kwa lazima ujifunze kile kitu ambacho unaenda kukifanya, ukijua unaenda kufanya nini, and yeah.
Hivi ugumu uko wapi kwenye kupata hit song?
Yaani ugumu unakuwa wapi kwenye kupata hit song? Kwa sababu kila mtu anaweza akaandika nyimbo, akaenda studio, akatoa, akarelease. Ugumu uko wapi kwenye kutengeneza hit song?
For me I can say like that's a favor. Yeah. Kuna mtu ana season yake kwamba sasa hivi ni season ya Dafoka. Sasa hivi ni season ya mtu mwingine. Kwa hiyo pia mimi naionaga ipo. Kuna muda Diamond yuko juu, Nandy yuko chini, kuna muda Zuchu yupo, Vanessa yupo, kuna muda. So hit song ni it's just a feeling tu. Wewe fanya muziki mzuri, ikiwa hit song sawa, isipokuwa pia sawa.
Wanasema kitu chochote ukikifanya kwa mara ya kwanza kidogo unakuwa na kitete. Tell me, for the first time unaingia studio kwamba leo bwana tumekupa studio session, leo inabidi ukakeshe na producer fulani kwa ajili ya kutengeneza. Ilikuwa ni ngoma yako ya kwanza, sasa unakwenda studio. How was that day?
Mimi sifanyi za studio sana. I do live. Kwa labda let me explain my experience ya kufanya live for the first time and was like I was scared. Though nilikuwa nimpaka huko kanisani ile kuperform nini, lakini ukienda kukutana na watu ambao ni tofauti, like okay, and I was really scared. Yaani ukiona kabisa like she have anxiety. Yeah.
Na okay, unafanya live music, si ndivyo eh? Kwenye matamasha na vitu kama hivyo. Ni msanii gani kutokea Tanzania ambaye unahisi wewe ukiwa naye pale jukwaani mnafanya naye live utaenjoy sana? Ni msanii gani?
Wa kike kiume?
Wa kike, tuanzie na wa kike.
Ai, wa kike. Wa kike maybe Ruby. Ruby I will enjoy it. Wa kiume Banana Zorro, Barnaba, Ben Pol. Yeah, wale watu wanajua muziki. Hamo.
Why not Chibu? Sitaki kutia kwenye matatizo.
Yani haipo kwenye my list. Which is not
Na ila ni msanii mmoja kati ya wasanii ambao unawasikiliza pia ni Ayubu.
I'm talking about watu ambao nishawahi kuona hata kufanya live wanafanya vipi. Sio kila msanii anaweza kuperform live. Kuna watu ni wasanii special for studio but not for live. Ila kuna wale watu wanaweza kumudu kitu cha live. So hao naozungumzia ni watu ambao wana uwezo wa kufanya live. I will enjoy.
Ukiachana tu na kwamba unafanya mziki, lakini pia unafanya biashara. Na kwa umri wako na vitu ambavyo umekuwa ukijiengage navyo, tunaamini kwamba ungekuwa unajiengage navyo watu fulani ambao tayari wameshapitia labda na vitu kama hivyo. Yani nini, yani inakuwaje hivi? Yani siri ni nini?
Kutaka. Nilitaka. Nikasema I want to do it. Okay, napenda kupika. So nikaona okay, chance ya mimi kupika hata kama sio mimi nitakaopika, lakini kuna watu wanaopenda zaidi yangu and then they will do it. That's why I have that Milly Pasta Point. That's the first thing. Second, yeah, nikasema kwa sababu napenda matangazo and which is the thing ambacho kinaniingizia hela na ninakipenda, I started that Raba Media Company. That's the second. Third, nikaona like watu wengi wanashindwa ku feel proud of what they do au vitu walivyokuwa navyo, ndo I started my organization, it's called Jivunie Tanzania. So you have to feel proud of yourself and what you're doing. Yeah. And hiyo nyingine, it's all about worshiping stuff, those ministry, time of praise. That's all.
Mimi nataka ni kupe nafasi ya dakika moja kuzungumza na binti ambaye yuko shuleni kama hivi na anatamani kuwa wa kitofauti. Yani ni msanii pia, anatamani kuwa msanii lakini kitofauti. Yani asipite katika ile milengo ambayo tayari kuna wengine wamepita na huenda ikawa ni njia ngumu kwa yeye kupita. Zungumza na huyo binti.
Okay, mi naweza nikamwambia kitu kimoja ni kwamba sawa, kila mtu anasema like nataka kuwa kama Beyonce, nataka kuwa kama Nandy, nataka kuwa. Sasa wewe ukiwa kama Nandy, kama wewe, then wewe unatakiwa uwe wewe ili uweze kuminspire na mtu mwingine ambaye atatamani kuwa zaidi ya wewe. Si unanielewa? So wasijiogope, wafanye kitu ambacho unataka kukifanya. Yeah.
Waswahili wanasema mkono mtupu ni haulambwi. Na we ni moja kati ya mtu ambao umekuwa ukifanya muziki live. Na miongoni mwa vitu ambavyo pia mimi huwa na enjoy ni kutazama mtu akiimba live. Na enjoy sana kwa sababu ni sehemu ambayo naweza nikaona uwezo wa mtu kwenye kuimba. Kwanza before tuende kwenye kuimba hiyo nyimbo, nataka unikumbushe kipande ambacho uliimba kwenye wimbo wa Mwanamke wa Shoka. Wimbo wa Mwanamke wa Shoka, nipige ile mistari ambayo ulipita nao pale kwenye Mwanamke wa Shoka. You good to go?
Okay.
You good to go?
Chozi lako furaha kwao, mafanikio yako aibu kwao. Sasa waonyeshe ulivyo na nguvu, simama wakuone liwashuke.
Bana, mimi na Milly Lomey tumekuwa na session nzuri sana leo na imekuwa ni poa sana. I'm sure utakuwa umeenjoy sana. Big School leo imeenda kiutofauti sana. Tupo zetu shule inaitwa Lilasia Secondary School, hapa ni Kitunda Kibeberu. Tuko hapa na Big School, tuko hapa na unafahamu kwamba benchi la ufundi tunaambatana na maswali yanayohusu pia hifadhi ya taifa. Soon mimi na washikaji zangu kutokea Lilasia Sekondari tutakaa chini kwa ajili ya kudiscuss wale wanyama watano ambao ni wadogo kabisa kwenye hifadhi za taifa na sifa zao pia tutakuwa hapa. Na kukumbusha tu kwamba nenda kwenye peji ya hifadhi ya taifa inafahamika @TanzaniaParks. Pale ukienda kuna maelekezo yote namna gani mkiwa kama kikundi kutoka ofisi fulani, ofisi binafsi ama ofisi ya serikali, na mnatamani kwenda kutembelea moja ya hifadhi ya taifa ambayo inapatikana hapa hapa Tanzania. Na nikukumbushe, hifadhi ya taifa kubwa kuliko zote Afrika Mashariki ni hifadhi ya taifa ya Nyerere, na gharama ya kwenda kutembelea pale ni nafuu sana kwa Mtanzania. So unaenda kwenye page ya Instagram wa Tanzania Parks, pale utaona maelekezo yote.
Nimejifunza kudhiriwa na kufanikiwa, katika yote wewe bado ni Mungu. Ninajua kupendwa na kukataliwa, katika yote wewe bado ni Mungu. Acha upepo nao uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu na kuabudu. So tuna shift mpaka kwenye na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya. Wewe ni chanzo cha uhai wangu.
E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dafoka na hii hapa ni Big School ya Tumaini TV. Tupo zetu Lilasia Secondary School hapa hapa Dar es Salaam, Kitunda Kibeberu, ndipo ambapo tumeifuata shule ya sekondari. Hii ni wavulana na wasichana, na tayari unafahamu kwenye benchi la ufundi tuko powered na Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, na ni sehemu pekee ambapo unaweza ukajifunza vitu tofauti tofauti vinavyohusu vivutio vinavyopatikana katika hifadhi zetu za taifa. Na nakukumbusha tunazo hifadhi za taifa 22, na katika hizo hifadhi za taifa kumbuka ndani yake ipo hifadhi ya taifa ambayo unapatikana mlima Kilimanjaro, ukiwa ni mlima mrefu kuliko yote duniani ambao umesimama peke yake pasipokuwa na msaada wa vilima vingine vidogo vidogo. Mada ambayo tunadiscuss hapa na wanafunzi wa Lilasia Sekondari ni wanyama ambao wanafahamika kama Big Five Animals na sifa zao, na tayari tuko hapa na wanyama hao watano ambao wanafahamika kama Big Five Animals. Nataka tuanze kwanza kuwataja. Wa kwanza atakuwa ni,
Simba.
wa pili atakuwa ni, wa tatu atakuwa ni,
Tembo.
Chui.
wa nne atakuwa ni,
Ndovu. Kifaru.
wa tano atakuwa ni.
Nyati.
E bana, tuko hapa mimi na wanafunzi wa Lilasia Sekondari. Nataka tufahamu kitu kimoja. Hivi sifa za hawa wanyama ambao wanasema kuwa Big Five Animals ambao wanapatikana kwenye hifadhi za taifa, si ndivyo eh? Tuanze na simba, si ndivyo eh? Hivi simba ana sifa gani?
Simba wa kiume yani yeye huwa hawindi, cha kwanza anakaa tu sehemu labda kwenye pango na kulinda watoto, lakini simba wa kike ana tabia ya kwenda kuwinda. Na simba kama tunavyojua simba ndo mfalme wa nyika, yani ndo mfalme wa pale, na simba huwa anakula ni nyama na huwa anawinda sehemu ambayo inakuwa na wanyama wengi, na anawinda kutokana na nini, mwelekeo wa upepo. Hizo mimi ndo najua ndo sifa za simba.
E bana, katika wale Big Five Animals tumeanza kumchambua wa kwanza ambaye ametajwa ni simba, na sifa zimeorodheshwa na ama si kuainishwa na mwanafunzi kutokea hapa Lilasia Secondary School. Twende katika hawa Big Five Animals, wewe unaweza ukamwelezea mnyama gani wa pili huyo?
Tembo.
Twende, huyo tembo ana sifa gani?
Tembo wa kike anaweza kubeba mimba kwa miezi 22 na tembo wa kiume ana uzito wa kilogramu 6,000 na tembo ana uwezo wa kuishi kwa miaka 80. Tembo hapendi kelele. Hivyo tunavyojua kuhusu tembo.
E bana, mimi na rafiki zangu kutokea Lilasia Sekondari tupo hapa tunajaribu kujadili kuhusiana na wale wanyama wanaoitwa Big Five Animals. Hawa wanyama watano ambao wanaonekana kuwa ndio wanyama maarufu sana kwenye hifadhi za taifa, na ametajwa simba hapa, ameelezewa sifa zake, akatajwa tembo hapa, ameelezewa sifa zake. Mimi nataka twende kwa mnyama watatu, nataka twende kwa mnyama watatu brother hapa. Katika hapa ameshatajwa simba, ametajwa na tembo. Wewe unataka kunielezea mnyama gani katika wale Big Five Animals?
Tena kifaru ni mnyama ambaye anakula majani tu. Na tena kifaru yeye anakuwaga na hasira. Ni mnyama mwenye hasira sana kikera. Na tena kifaru ni mnyama ambaye anaweza kazima moto. Akiona moto yeye huwa anazima. Na tena kifaru anaweza kubeba mimba kwa miezi 20. Na anaweza akaishi kwa miaka 50. Na tena kifaru anaweza ana kilo kama 5,000. Tena na unavyomjua kifaru sifa zake.
E bana, tupo hapa tunajaribu kujadili kuhusiana na wale Big Five Animals, na nakukumbusha tu bench la ufundi liko powered na Hifadhi za Taifa Tanzania. Na tukiwa hapa nataka nikupe kibonzo tu ambacho kinaweza kikawa faida kwako, na kibonzo hicho ni unafahamu kwamba pia tunao wale wanaitwa Little Five Animals. Little Five Animals hapa wapo, yupo mnyama anaitwa Elephant Shrew, yupo Ant Lion, yupo Rhinoceros Beetle, yupo Buffalo Weaver pamoja na Leopard Tortoise. Hawa ni wale wanaitwa Little Five Animals. Bwana, tumemtaja simba hapa na sifa zake, tumemtaja tembo hapa na sifa zake, ametajwa kifaru hapa na sifa zake. Bado wawili. Mimi nataka nirudi kwako. Are you competent? Who is competent? Nani anaweza kanielezea? Bwana, uko fresh? Hebu nielezee, unataka kumuelezea nani? Chui na sifa zake.
Kwanza, chui ni mnyama mwenye kasi kuliko wanyama wote duniani. Cha pili, chui anapowinda windo lake ni mara chache sana kulikosa. Cha tatu, chui anapokamata windo lake anachukua lile windo na anaenda kula juu ya mti ili kuepuka conflict na wanyama wengine. Cha nne, chui anazaa watoto wengi. Alafu kitu kingine, chui ana mistari katika chini ya macho hapa, mistari meusi ambayo ile mistari inamsaidia kujikinga na ule mwanga wa jua wakati anapoenda kufanya mawindo, ile mwanga wa jua usiweze kumuumiza macho ili aweze kuliona windo lake vizuri. Na cha mwisho, chui ana uwezo mkubwa sana wa kuwinda.
Big Five Animals wanajaribu kuchambuliwa kwa kiasi kikubwa sana na wanafunzi kutokea Lilasia Sekondari, wakiwa ni wataalamu kabisa ambao wao wamepitia vitabu, majarada na majarida mbalimbali kuhakikisha kwamba wanazifahamu sifa za hawa Big Five Animals. Tayari tumemuona simba, tayari tumemuona tembo, tayari tumemuona kifaru na tayari tumemuona chui. Katika hawa Big Five Animals ambaki mmoja tu. Huyo mmoja nani ambaye anaweza kanielezea vizuri? Bwana, ndugu yangu upo? Fresh kabisa. Bwana, wewe ndio unaenda kumuelezea buffalo. Bwana, ule ukubwa wa buffalo na jamaa hapa vipi?
Buffalo huyu ni mnyama ambaye anaishi porini na buffalo ni mnyama mwenye hasira. Wakati hawa buffalo wanawindwa kama na mnyama simba, wana uwezo wa kuweza kupigana naye kama simba watakuwepo wachache. Japokuwa simba huwala hawa buffalo. Na chengine, buffalo ni zero brain. Buffalo hula nyasi na buffalo anaweza kuzaa kwa dakika 15. Na buffalo anashika mimba kwa miezi 12. Hizo ni baadhi ya sifa tu za buffalo.
E Bwana, mimi niko hapa bwana Lilasia Sekondari, wataalamu kutokea Lilasia Sekondari hapa wanajaribu kutuelezea kwa namna gani ambavyo wao wanawafahamu wale Big Five Animals pamoja na sifa zao, na unafahamu kwamba ni jukumu letu sisi kufahamu vile ambavyo vinapatikana katika hifadhi zetu za taifa, na moja kati ya vitu ambavyo vinapatikana katika hifadhi zetu za taifa ni hawa Big Five Animals ambao wametajwa: simba, tembo, chui, kifaru pamoja na buffalo pia akiwa ametajwa hapa. Na katika hawa watano kila mmoja amejaribu kuelezea kwa namna yake. Mnatamani kwenda kutembelea moja ya hifadhi ya taifa ambayo inapatikana Tanzania, na nikukumbushe tu hifadhi za taifa tunazo 22, na kwa uchache tu nikutajie, tunayo hifadhi ya taifa ya Serengeti, hifadhi ya taifa ya Mikumi, hifadhi ya taifa ya Katavi, hifadhi ya taifa ya Ibadakirwa, tunao pia hifadhi ya taifa ya Saanane, tunao hifadhi ya taifa ya Saadani, hii ikiwa ni hifadhi pekee ambayo imepakana na bahari ya Hindi. Hizi zote ni moja ya hifadhi za taifa ambazo zinapatikana hapa hapa Tanzania, na gharama ya kwenda kuzitembelea si kubwa sana. Wewe cha muhimu nenda kwenye page ya Instagram, andika @TanzaniaParks pale, ukiandika tu maelekezo yote yatapatikana pale, na cha muhimu bado tunatoa elimu na elimu ni lazima ifike hapa. Mimi naitwa Dafoka bwana, hii hapa ni Benchi la Ufundi powered by Tanzania National Parks, hifadhi za taifa. Tupende, tulinde vya kwetu na tuvitangaze kadri ya uwezo wetu. Bwana, thank you so much for your time.